Utamtambuaje kwamba huyu ni mteja au sio mteja anayekuwa amekutafuta kwenye mitandao? Ila jamani, maswali mengine mnanifurahisha. Hampo serious kabisa, lakini okay, ngoja niweze kujibu. Swali huyu mdau kauliza, jina lake aliandika hapa WhatsApp, sasa silioni, naona amefuta. Ila yupo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Republic Democratic of Congo. Okay, sawa. Hicho ndio alichokiacha nchi anayotokea huyu muulizaji wangu wa swali. Yupo huko DRC Congo huko. Sawa. Anauliza ni mteja gani, unawezaje kumwamini kuwa huyu ni mteja au sio mteja, zaidi zaidi kwa sisi ambao kuna kazi au biashara tunazifanya kwa njia ya mitandao. Je, na wewe unataka kujua? Sasa basi, majibu ninayokupatia yana uhakika 100% kwa upande wangu mimi. Yaani nitajibu kutokana kwa uzoefu wa miaka huu ni mwaka wa 4 sasa nikiwa nipo kwenye hizi kazi za mitandaoni za kufundisha watu kwenye mitandao. Yaani nimeanza mwaka 2020 mpaka 2024 tayari nimesha anza kutimiza miaka 4. Nitakujibu kutokana na uzoefu wa kazi yangu mimi. Halafu sasa baada ya hapo, wewe unayefanya kazi aina yoyote ile kwenye mtandao, fanya research ya kwako, fanya utafiti wa kwako, ichunguze mwenyewe uone ni wateja wa aina gani ambao unatakiwa uweze kuamini au uwe na uhakika kuwa ni wateja. Lakini wote akijua ni wateja, lakini wanatofautiana. Sasa naanza kujibu. Huyu mteja wa kwanza ambaye yeye asilimia zake ni ndogo, mteja anaye comment kwenye posti kuuliza bei, huyu ana 30% tu ya kununua kwangu mimi. Mteja yule anayekuwa amecomment, ametoa maoni pale, sehemu ya maoni akatoa maoni, 30% tu ndio anakuwa ni mteja. 70% zote huyo huwa si mnunuaji. Mwingine tu katembea tembea akaona post yako kaamua na yeye aje a comment pale ajulikane wote mko pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Lakini huwa hana uhakika. Japokuwa wapo huwa nawapata, lakini ni asilimia ndogo sana. Yaani naweza nikapokea hata comment 20 kwenye hiyo post na asipatikane hata mteja mmoja. Hiyo huwa inatokea. Ni nadra sana kumpata kule 30%. Na hiyo ni 30% hiyo mteja. Kwa hiyo anayekuwa amecomment moja kwa moja wanajua asilimia kubwa huwa sio mteja. Yupo yule anayekuja DM, huyu huwa ana 50%. Anayekuja DM 50% huwa ni mteja. Kwa hiyo huyu yupo nusu kwa nusu. Anaweza asinunue au asinunue. Anaweza asinipe kazi au akanipa kazi. Yaani huyu unakuwa ni nusu kwa nusu. Lakini yote kwa yote huwa hana asilimia zote za kusema huyu ni mteja au si mteja, lakini huwa analeta matumaini kuwa lolote linaweza kuwa. Kuna huyu mteja mwingine ananitafuta WhatsApp. Huyu anayekuwa amenitafuta WhatsApp huyu kwa upande wangu huwa ana 70%. Mteja anayekuwa amenitafuta WhatsApp 70%, au huwa anakuwa na imani ya kuwa huyu ni mteja. 30% huwa sio wateja, lakini 70% huwa ni wateja. Kwa hiyo anaweza akanipa kazi au asinipe vile vile, lakini asilimia kubwa huwa ni wateja. Sasa yupo huyu ndio komesha huyu mteja anayenipigia simu, Mungu ambariki. 98% huwa ni mteja. Huo ndio ukweli kwenye kazi yangu mimi. 98% huwa ni mteja. Huo ndio ukweli. Yaani mteja akinayenipigia simu, simu yake huwa naichangamkia sana. Simu yake naipokea kwa utulivu kwanza, yani kuipokea tu sikurupuki. Licha kuwa simu zinazoingia ni nyingi, sio kila anayekuwa anapiga na kuwa ni mteja, hapana. Lakini 98% huwa ni mteja, 2% tu hizo huwa si mteja kwenye upande wa kazi yangu. Kwa hiyo wapo ambapo kwenye ninaposema 2% unaweza kukuta katika wale wateja walionipigia kwa siku au kwa wiki wateja 10, ndio mfano nimepigiwa simu kwa wiki wateja 10, walionipigia kwa huwa na hakika 2%, yani wale watu wawili kwangu huwa sio wateja. Kwa hiyo nikipigiwa simu kubwa najua kuna wawili hapa sio wateja kabisa kabisa. Sio wateja kabisa. Wengine tu wanakuwepo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tu namba inapatikana Au na wengine kuniuliza uliza tu maswali, lengo tu awe kama vile ananikomesha au ananikomoa. Hiyo pia, yote hayo yapo, ni ya msingi pia. Wengine nane wanaobaki huwa ni wateja, lakini sio wote huwa wananiungisha, lakini asilimia hiyo huwa ni wateja. Wapo watakaoshindwa kuniungisha kutokana na bei nitakayonimtajia. Wapo watakaoshindwa kuniungisha kutokana na sababu zake yeye binafsi anazojua, lakini wapo ambapo huwa wananiungisha. Unajua, tuongee tu wazi. Kwa nini nasema kwa sababu ya bei? Wakati mwingine leo mtu anaweza ananifuata tu vizuri kwa lengo la kuhitaji niweze kufanya kazi vizuri, lakini mwisho wa siku atahitaji ramani. Ramani kawaida huwa tunacheza ramani ya nyumba ya kawaida 300,000, 3.5, 400,000. Of course zipo mpaka za 200,000 huwa zinapatikana, lakini sasa kuna mtu anakutafuta yupo serious anahitaji kununua, unashangaa na 50,000, mwingine anakuambia ni 10,000 alikuwa hajui. Sasa ni ngumu kusema nitamuuzia mtu shilingi 10,000 kazi wewe unayoifanya kwa muda wa siku 5, wiki. Ukitingwa sana kusema force kabisa tumie muda mfupi, basi siku 3. Ina maana siku 3 hiyo usifanye kazi nyingine. Yaani wewe umetulia tu kompyuta na ramani. Sasa kwa mimi ambaye ni fundi natakiwa niingie site, ni ngumu kusema nitaacha shughuli ya kwenda site nikategemea hiyo. Na sasa ni 10,000 ndio nipo hiyo siku 3. Haya, nimeforce sawa, nimejikaza 3,000 10,000. Au okay, atanipa uhuru, chola tu taratibu taratibu, sawa, wiki zima nasubiri 50,000. Kwa kweli hiyo huwa wakati mwingine inawakwamisha wateja, wanashindwa kununua kwa sababu hiyo. Kwa hiyo asilimia nilizokutajia hizi nimekutajia bei halisi na halali kwa upande wa kazi yangu mimi. Kwa hiyo hata wewe nimekupa sasa mtihani, na wewe unaniangalia, nenda kafanyie uchunguzi kazi yako wewe unaifanya mtandaoni. Je, ni asilimia ngapi ya wateja? Angalia tu wale anakupigia, tuna wengi, yupo anayekupigia, yupo anayekomenti, yupo anayekutafuta WhatsApp, yupo anayekufuata DM. Unaona hao wote hao ni watu. Wapo wachache wanatuma text, wanatuma ujumbe mfupi wa maandishi. Hao ndio sijaweka kwenye asilimia yote kwa sababu kwanza SMS huwa nazipata ni chache sana, ni nadra kupata SMS ya mteja kuniuliza swala lolote. Ni nadra sana. Yanaweza kukuta kwa mwaka nikapokea SMS moja au mbili. Ya, nilishawahi pata ndio mteja mmoja kwenye njia ya SMS, lakini sijamwekea kwa sababu tangia nimeanza 2020 mpaka ninavyoongea leo nishawahi pata mteja mmoja peke yake ambaye tulichat naye kwa message, mwisho wa siku tukafanya naye kazi vizuri. Ilikuwa ni kazi ya ujenzi. Hilo nalishukuru pia. Lakini kwa mwaka naweza kupokea message moja mbili. Ndio maana sijamwekea huyo. Kwa hiyo fanya uchunguzi. Ndugu yangu huko kutoka nani hapa nasema, jina umelifuta kumbe. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wewe mwenyewe umeandikwa Republic Democratic of Congo. Okay, sawa, DRC. Kwa upande wangu wa kazi yangu ndio hivyo. Kwa hiyo na wewe kama hunafanya kazi kwenye mtandao, basi nenda kajaribu. Lakini kwenye mtandao sio kwa kurupuka kirahisi rahisi. Sio kazi ndogo ya kufika ambako uanze kupata wateja kwenye mtandao, ni kazi ambayo inahitaji muda na gharama kubwa. Ndio hapo wengi ambapo huwa wanakwama. Naomba basi kwa vyovyote vile, kama ilivyo kawaida yangu, niwaombe na niwashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza somo hili. Naomba uweze kusambaza zaidi na zaidi hii video, subscribe zaidi na zaidi. Ikiwa utapendezwa zaidi, basi naomba uweze pia hata kucomment. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika video zaidi na zaidi. Shukrani.